Yo brothers and sisters, yo poko fresh kabisa popote ulipo, ni Mwanamboka_255 kwenye mic. Make sure umesubscribe TV yako pendwa ambayo ni fahari yetu Alobo Vibe, au sio bwana? Siku ya leo nimewakuta wana Fahida wapo location wana shoot ngoma fulani. Sijajua inaenda kwa jina gani, lakini kuna neno moja nalisikia sana ni Vimba. So napiga story na wana hapa, namuunganisha Wizzy pamoja na Uncle Vyuma kwenye track Moko, alafu tunaenda kuwasikiliza, maana toka imefika hapa location kuna jina nimelisikia, alafu la ni la mwanetu ambaye ni Emoda. Okay, sawa, tunashindwa kuelewa hii vita inaenda kuishia wapi. Ni wewe kusubscribe na kustay tuned ili kupata kila kitakachokuwa kinaachiwa kupitia TV yako pendwa ya Alobo Vibe TV. Tunasema hii hapa ni fahari yetu sote, tukawasikilize wana huku location wanasemaje. Baada ya kumaliza kushuti nyamba hawa hapa nimewaleta mbele zako, au sio bwana? Napiga nayo mastori didi japo kwa dakika chache tupate kujua issue fulani hivi ambayo inaendelea kwenye hili goma ambalo wamekuja kulishuti siku kama na hii. Mambo vipi mzee?
Usalama mwamba.
Sana kama kawa, lakini Uncle Vyuma.
Tunamshukuru Baba. Tunavumilia. Nyambe.
Okay, Mr. Nyambe.
Yeah.
Leo mpo shooting nini, lakini sijajua ni ngoma ambayo mnaishoot leo inaenda kwa jina gani?
Hii inaitwa Vimba.
Vimba.
Ndio.
Hii imemlenga nani sana? Emoda, Folo au Tolo?
Hii Vimba haijamlenga mtu mmoja, ila imewalenga baadhi ya wengi.
Okay. Yes.
Nikisema ni wengi maana nawavimbia wale ambao waliona ndio labda nitafeli.
Okay.
Yeah, ndo nataka niwaambie kuwa mimi navimba muda huu.
Yes.
Maana kwa jina navyo kila nikipita jina langu linatajwa ni kitu ambacho kinanifanya mimi nivimbe.
Yes.
Ndio.
Uncle Vyuma.
Nyambe.
Ha, lakini kwenye ngoma mimi kuna shairi nilisikia, sijui baada ya kutoka K Boys sijui na nini pale, sikusikia vizuri pale.
Yeah, maana pale mimi naimba toka nitoke Key Boys Music, Papu Fire Hunters na Vimba.
Okay.
Yeah.
Unataka kumaanisha kuwa
Kuna ujumbe naupeleka K Boys.
yes. Kuwa wajue kuwa ndo mmefunika pale K-Boys.
Yani mwamba K Boys bila mimi haiendi. Ndio.
Haiendi.
Sio kusema najisifia, lakini K Boys bila mimi haiendi. Muulize hata sio wa K Boys.
Okay.
Yeye mwenyewe atakwambia.
Yes.
Yeah, K Boys ni mimi na mimi ndo K Boys.
Okay.
Kwa hiyo kama sipo pale mwamba watafanya kazi sijakataa, lakini haitoenda.
Yes. Yes. Hazitoenda.
Ndio.
Na ndio maana tukija kuangalia kazi ambazo wameziachia siku hizi, nataka kumaanisha kuwa kuna ile kazi ambayo wameachia juzi juzi hapa, sijui inaenda kwa jina gani?
Inaitwa kama Vumilia, kama Vumilia ndio.
Vumilia. Okay, tukiachana Vumilia, kuna nyingine ambayo ilitoka juzi juzi hapo, yani ya nyuma na Vumilia.
Hiyo anaita kama sikumbuki hivi inaitwa kama kipea hiyo, kama kipea hiyo, yeah.
Kipea yo. Nyambe, wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa nyimbo kutoka pale K Boys.
Ndio pale ni nyumbani.
Maana ni majina yote tunayajua.
Kwa hiyo nikisema pale ni nyumbani, mimi sitaki pale wafeli.
Okay.
Maana mimi najua kama mimi nipo Nyambe muda huu, bila K Boys nisingekuwa mimi.
Yes.
Ndio. Na bila mimi K Boys isingekuwa pale. Ndio. Maana pale ni nyumbani.
Yeah.
Kama Uncle Vyuma nimefikia kuwa hapa kila mtaa nikipita wapi wananisikia, maana ni K Boys ndo nimetoka.
Yes.
Yeah.
Lakini kuna zile ambazo zinaongeleka kitaa, sawa, kuwa wewe ni yani unachokonoa sana ule upande ili usikie watakachokijibu iko poa.
Na huo ni uongo.
Okay.
Maana nikisema kuchokonoa kitambo sana ningechokonoa. Maana madhaifu ya pale nafahamu mimi.
Yes.
Lakini sitaki kugusa huko.
Okay.
Maana uwezi ukaongelea mabaya ya mwenzako ili wenda labda wanaokuchukia ukuone wewe ni mwema. Hapana.
Yes.
Inabidi mengine uyaache yapite.
Okay.
Ukimya nao ni jibu. Ndio.
Labda vitu vitatu ambavyo unajivunia sana kwa Emoda.
Ambavyo najivunia kwake.
Yes, maana umedai hapo unapomwongelea mtu jaribu kumwongelea na kwa uzuri pia. Labda vitatu ambavyo unajivunia kuwa huyu mtu bwana ni 1 2 3 hivi hivi hivi.
Kwa kila anachokiongea huwa sikosagi kumshukuru yeye.
Yes.
Maana bila yeye mimi nisingekuwepo na bila mimi pia yeye asingekuwepo.
Yeah.
Maana kama nimefika K Boys yeye ndo amenibeba. Ndio.
Yeah.
Kuniambia no, toka hapo ulipo njoo tu fight huko. Nikaingia K Boys. Na pili ni mtu ambaye alikuwa ananishauri vingi, ijapokuwa muda mwingine alitaka kutumia vitu vyake vingine ambavyo tofauti, maana siku zingine watu wenye madaraka wanashindwaga kutumia madaraka, yani madaraka yao vizuri.
Yeah. Okay. Yes.
Yani wanayatumia tofauti na vile ambavyo yapo.
Yeah.
Ndio. Ila cha kusema mimi nazidi kumpa asante tu sana.
Okay.
Ndio. Ila Tusije tukajiingiza huku tuliko tukashindwa yani kukumbuka tulipotoka ni wapi, afu tukashindwa kuelewa kabla ya mziki kuna maisha mengine.
Okay.
Ndio. Yeah.
Labda ishawahi kufikia hatua ile nini Uncle Vyuma kama Uncle Vyuma ukajuta yani hivi kwa nini niliondoka K-Boys Music?
Haijawahi kutokea na haitotokea, na ndio maana kwenye wimbo nimeimba na itolo ela shina angwa ni bamulila, maana hata bambile mbila unie chena bwibundela nimelenga K-Boys.
Haijawahi kutokea. Na haitotokea. Okay.
Ndio maana ukifata wimbo mwamba, ndio maana mimi naimbaga wimbo ambao unamlenga mtu lakini hutojielewa kuwa na kulenga.
Yes.
Wenda labda nikutafsirie mimi mwenyewe. Ndio. Na ndio maana hata mwenyewe huwa ananiogopa. Ananiambia mbona anko unaimbaga mafumbo sana. Yaani una uwezo wa kumtusi mtu na upo naye? Nikamwambia ndio. Maana naelewa anachokifanya ni nini.
Okay.
Ndio.
Track nyingi sana unafanya na Mr. Nay wa Camp ambaye ni Wizzy Gang. Hii kwa nini unataka kuharisha ni msanii ambaye hivi punde atapatikana kwenye record label ya The Fire au tuseme The Hip Hop Fire Hunters?
Hiyo ni kweli.
Ni kweli?
Na umenilazimu niongee hivyo, lakini ni kitu ambacho nilikiandaa nikitangaze baada ya hapa.
Yes.
Ya kuwa Nay wa Mitego yupo kwenye Hip Hop Fire Hunters. Ndio.
Na siku ya leo nimewakuta mpo na Nay tu. Kwa nini dada yetu yule ambaye tulifanya naye kazi ya Shei Undela hayupo hapa?
Bo, dada yetu alikumbwa na matatizo fulani ya mwanae nda hivyo alikuwa hayupo hapa kempo. Kwa hiyo tukaona enda labda ile kumshirikisha na yule mtu ambaye yupo kwenye magonjwa ni kitu ambacho tunaweza tukamweka kwenye hali tofauti.
Okay. Yes.
Wenda labda ataona tunamthamini sana kazi kuzidi mwanae.
Yeah.
Ndio tukaona no, acha auguze kwanza mwanae afu tufight kwanza sisi wawili.
Okay. Yes.
Ila kazi nyingine inafuatia anakuja, maana kuna kazi tunaiandaa ya Hip Hop Fire Hunters wote.
Okay.
Ndio.
Kitu kama hichi kilimkuta bimdada ambaye ni Edwin baada ya kufanya kazi ya Notenda na kusadikika kuwa yupo kwenye record label ya The Cables Music, sawa, lakini baada ya hapo alivyopotea issue kama hizi zilianza kuzuka. 1 2 3 Edwin kuna shida amepata, yo Edwin, ikaja ikafahamika Edwin hayupo kwenye record label ya Cables tena. Hivi kwa bimdada huyo ipo hivyo eh? Hii mnayofanya fanya hapa ni siasa kwa tusijue kama ishaondoka pale au vipi?
Hapana. Maana ye mwenyewe bila Hip Hop Fire ni kama vile mtu unaishi, yani hautumii chochote kile ambacho kinaitwa maji ama chakula.
Yes. Yeah. Okay.
Maana ni kitu ambacho anakipenda sana.
Yes.
Yaani akisikia tu Hip Hop Fire Hunters ni kitu ambacho kinampa furaha nyingine ambayo tofauti na ambavyo yupo. Ndio.
Yeah.
Kwanza anapenda Lay Boy sana, na afu isitoshe ni mtu anapenda sana kazi.
Okay.
Kwa hiyo hata hiyo kipindi ningemwambia hata mwanae yupo kule, angemwambia njoo twende studio, angekuja.
Yes.
Lakini niliona nisifanye hivyo. Tusisamini kazi kuliko maisha, ndio maana yule wenda labda kesho atakuja kuwa mtu ambaye ni tofauti na sisi, ambaye atakuja mkubwa, ambaye wenda labda atakuja kutusaidia tukishakuwa uzeeni.
Yes. Okay.
Ndio.
Asante sana. Ngoja nirudi upande wa pili. Mzee, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kaa.
Fresh.
Mishe vipi?
Nashukuru Mungu.
Sana.
Agacho nini?
Jana bwana ulikiri kupitia Alobo Vibes TV na kudai kuwa issue za nyimbo za dunia umeachana nazo na kuingia kwenye gospel. Leo nimekufumba hapa mzee wangu. Kipi kinaendelea?
Mwanangu ile ni uongo.
Ni uongo mzee wangu.
Uongo bwana. Uongo bwana. Wamitego wapi wapi na wapi kukiri ya mwanangu. Uongo.
Nataka kumaanisha yule ambaye nilifanya naye exclusive siku ya jana hakuwa wewe.
Alikuwa chawa wizi.
Alikuwa chawa wizi. Wewe hujaongea chochote kile.
Hawa.
Hivi haiwezi katokea nini one day ukafanya kazi ya gospel au tuseme baada ya kuwini kwenye maisha nini ukafanya wimbo mmoja kumshukuru Mwenyezi Mungu?
Mwanangu ila nitafanya. Ila kazi ipo studio sio nitafanya, nitafanya kwa sababu nikisema nitafanya soon. Yeah.
Okay.
Nishamwambia Mungu wangu. Yeah.
Wizi kama Wizi, kuna issue nyingi sana kama alivyosema CEO wa The Hip Hop Fire Hunters, sawa? Kama alivyodai hapo, amenukuu na kusema kuwa hivi punde wewe ni msanii ambaye utapatikana kwenye hii record label. Iko poa?
Yeah.
Okay. Au umeshasainiwa tayari mzee wangu?
Pengine
Kimya kimya ni bado?
bado nini? Yeah, bado.
Mkataba wako nini umekula shilingi ngapi kwa kuchukua?
Mwanangu ni siri ya familia.
Okay.
Yeah, ni siri ya Biamsi wa Biamsi.
Yes.
Na BK anasema nini? Waone si watu wazuri, sisi nikatangaza. Unajua meja yenyewe wanoko nyi.
Okay.
Ila tu soon tutatangaza nini? Yeah, ila bado.
Mzee, before ulipatikana kwenye Sokwe Music, sawa? Lakini leo hii umekuja upande huu, labda ni kipi ambacho kimekushawishi, pesa au upendo?
Tukiacha kwa pesa, pesa kila mtu anazo, ila matumizi ndio shida.
Ila upendo ndo sanaa, na sanaa bila kiki sio sanaa.
Yeah.
Akili ya mtu ndo nini? Ndo sanaa yenyewe. Sema nini? Upendo kwanza.
Yeah.
Yeah, sema mimi kwanza kwa mtu kama Bikela, tuseme ni damu ya imeendana.
Yeah. Okay.
Na tukienda kwa kambi kabisa trending, mimi kama mimi ndo Bikela.
Okay.
Tukienda kwa Shai Ondela ndo mimi au ndo Bikela.
Okay.
Tukienda kwa trending si ndo hiyo Shai Ondela. Yani mimi ndo Bikela na Bikela ndo mimi.
Yes.
Yani tukienda kwa upande mwingine ndo tunaweka Evrina sasa.
Yeah.
Ila ni upendo pia.
Ni upendo.
Yeah.
Kwenye kusikiliza hii ngoma wakati mnashoot hapa, kuna majina niliyasikia, haujamwacha Emoda nyuma, alafu pia Avri haujamwacha. Wewe kwa nini unawaandama sana watu?
Sijawaandama, tukienda kwanza kwa uhakika kabisa Emoda, Avri wote wadogo zangu kwenye sanaa.
Yes.
Twende kila mtu na bati yake. Ila tukienda kwa sanaa kabisa mimi kitambo sana. Sema kwa ule bati tu ya kutoboa tu kwa jina mapema. Ndio hivyo, kimi ni baba yao, tuende kwa ukaka au babu.
Yes.
Yeah.
Hii issue ya Avri vipi? Haitoleta sintofahamu kama issue ya Emoda, mambo mengi mengi nini mtandaoni? Au ushaongea na Avri kabla ya kumdisi?
Emoda kwa Yani unanifanisha tu, tuseme kwa ukweli kabisa, Avri ni tofauti na Emoda. Yeah. Ila Emoda tofauti wake ni pale eti yeye ni mwelewa, yani uelewa wake ni mdogo sana. Yeah. Ila tukienda kabisa kwa Avri, Avri kwa anafanya muziki tofauti na sisi au mimi na Emoda. Ila Emoda naye siwezi kumweka eti kwa chini, lakini Emoda ni mdogo sana hata kwa Bikela. Tukienda kwanza kwa ndugu, yeye na Bikela ni ndugu. Lakini tukienda kwa sana, Bikela na mzidi. Yeah. Aki hapa punde kabisa mimi nataka nijulikane sasa. Mimi ndo nataka hii beef iendelee na isiendelee kwa sababu na siri zake nyingi sana mimi.
Kama siri hipi ambayo tuifahamu kutoka kwa Emoda ambayo unayo wewe?
Yaani mwanangu nisiwe mchoyo. Ila suni tu baada ya Vimba video kuna siri nyingi tunatoa sana.
Yes. Nyingi utamwaga mambo.
Mwanangu, suni kwanza nafanya kazi.
Njoo, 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 sogea kidogo.
Okay. Suni kwanza tunafanya kazi ambayo ya Jackson ya kizazi kipya anatushirikisha mimi na Emoda. Nikifanya ile kazi afu kuna kazi nyingine ambayo tukienda Kongo mimi na Nyambe. Tukirudi kuna kazi nyingi ambayo tunafanya ambapo hapa kempu si hatuna wapinzani kwanza kama unavyojua. Yeah, hatuna wapinzani. Ila tutafanya kazi ambayo itatufanya sisi tuonekane kama ni mabingwa, ambapo hatutaki vurugu, ni upendo pia.
Yes.
Na kila mtu ana njia yake ya kutoboa. Sawa?
Yeah.
Yeah.
Hivi hivi wewe kauli ya Avri kujiita Simba haujapendezwa nayo eh?
Asema nini? Ninajiuliza ni Simba mtu au Simba Yuda? Si unajua hapo mwanangu. Mimi nilikuwa najiita Sokwe, lakini najua mimi ni Sokwe dume.
Okay.
Kuna Sokwe dume, Sokwe dume na Sokwe dike, au sio? Alafu kuna Sokwe ambao ni Sokwe yenyewe najua, Sokwe mtu. Yeah, ila mimi naitwa Sokwe dume, alafu ni mtu mwenyewe ambapo nina lebo yangu ya Sokwe Music ambapo tulishatoka najibeba mwenyewe.
Yes.
Alafu suni natangaza lebo yangu ambayo naingia.
Okay.
Yeah.
Sio hii is a Hip Hop Fire Hunters au vipi?
Mwanangu nakwambia ni siri ya familia hiyo. Yeah. Ila tu suni tu naweka mambo wazi. Nikitoka Kongo lakini. Yeah.
Kwenye hii issue ambayo mmekuja kushoot siku ya leo, labda mlitaka kufikishia jamii ujumbe gani? Maana kuna wale wana ambao waliwahi kuniuliza kuwa bana, huo mziki wapo hivi ni mziki wa kufikisha ujumbe kwenye jamii au ni mziki ambao unafundisha vitu ambavyo havieleweki kwenye jamii?
Da, nikwambie mwaka huu lakini kwa upande wangu mimi sipo kwa sababu ya kuelimisha mtoto wa mtu. Ila suni mwakani ndo naanza mambo ya kuelimisha jamii. Lakini kwa sasa nataka yule msanii anakuja kuja kupindisha mstari, mimi naonyoosha.
Okay.
Nikiangalia raia wanahangaika kwa upande huu, mimi nanyoosha. Serikali ikija kwa hivi, mimi nanyoosha.
Yeah. Yeah.
Hadi hivi nasikia kuna mbuzi, nguruwe nini wanataka kuja ti wanyanyasi, mwanangu mimi naingilia kati. Mimi kama mitego naingilia kati.
Utaingilia kati wewe.
Yeah.
Da, mzee.
Yeah.
Uko serious?
Serious.
Okay.
Yeah.
Itakuwa ni vizuri sana. Labda nirudi kwako the CEO wa The Hip Hop Fire Hunters. Okay. Tuelewa kuwa The Hip Hop Fire Hunters ni kundi ambalo linaendelea kutuheshimisha upande fulani, sawa? Tuseme kuwa linatuheshimisha kwa kuachia magoma ambayo yanapigwa vizuri sana mtaani, yanatuheshimisha vile vile kwa kuchezeka sana huko kitaa. Okay? Naamini kuwa ni muda mfupi sana mmejitengenezea fan base kubwa. Una lipi labda la kuambia mashabiki ambao wanafuatilia mziki wa The Hip Hop Fire Hunters?
Nitasema asante sana.
Okay.
Maana bila wao nisingekuwa mimi, na bila wao Hip Hop Fire wenda labda mpaka sasa hivi ningekuwa ni mziki na usikia mimi mwenyewe na ndugu zangu. Lakini wao wamenipiga hatua, wamenipush mpaka muda huu mimi nasikika kambeni.
Yeah.
Na mwaka huu Naonesha mwanzo ulivyoanza sijawa na mpinzani.
Okay.
Ndio, yani nasema asante sana kwao.
Yes.
Na nitawaomba azidi kuonesha upendo wao kwangu ili nisije nikafeli kesho, nisije nikawa kichekesho, na maombi yao pia yazidi kuwa kwa upande wetu.
Okay.
Ndio.
Hivi ushawahi kufikiri labda director ambaye mnafanya naye kazi, sawa, ni mdogo wake na Emoda, afu the Hip Hop Fire Hunters na Emoda ni vitu ambavyo yani kidogo havipiti njia moja. Hawajawahi kukaa chini na kufikiri labda Emoda anaweza kumwambia bana, hii ngoma umeishoot ndiyo, lakini usi edit kwa ubora mwingi sana ili ionekane kali?
Unajua hii ni kazi. Tukiachana na kazi, Emoda ni ndugu yangu.
Okay.
Anko wangu, mtoto wa dada yangu, sio kusema ndalada kutafuta. Lakini hii ni kazi bro.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi aheshimishe mikakati ya kazi ikoje.
Okay.
Ijapokuwa mbona yeye amenizungumzia kwenye wimbo na sikumjibu, sikutaka kumjibu.
Yes.
Maana nimeona no, hii ni kazi na tukisema ndalada tuanze kujibizana tutafika mbali.
Yeah.
Maana nikisema kuanza kujibizana kuhusu masuala matusi, Emoda nifikie. Hapana.
Bado ni mdogo sana kwenye uandikaji.
Sana. Yeye mwenyewe muulizie, yani sana. Yani anifikii kwenye matusi, lakini nikaona no, siwezi nikajibizana naye, maana itakuja kwa hata wandugu, ijapokuwa ni kazi, lakini watakuja kutuona mnaanza kitu gani mtu na kwake.
Yes. Okay.
Nikaamua kukaa kimya mimi. Ila nikaenda studio, kuna maneno nimetupa kwa watu, mwenye akili ndo atajua nimezungumzio.
Yeah. Taelewa.
Mambo kama
Asanteni sana kwa muda wenu.
asante.
Asante kwa kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka_255, nipo na timu nzima hapa, namaanisha kuwa record label ya The Hip Hop Fire Hunters. Yeye bwana, baada ya kuachia kazi ya Shy Ondela, leo hii wapo location wanaandaa bomb. Okay, bomb yenyewe inaenda kwa jina la Vimba. Hivi punde itakuwa out. Ni wewe tu kuwafuatilia kupitia YouTube channel yao na kusubscribe, bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote, au tuseme kupata video ambayo itadondoka. Unaweza ukawa wa kwanza, inakuwa ni vizuri sana kucomment wa kwanza pale ili kupata like za kutosha. Tunapenda sana, alafu tunawatakia mchana mwema kwa wale ambao wapo mchana na usiku mwema kwa wale ambao wapo usiku. Bye.